Ambayo ilikuwa imeandikwa pa pembeni ya kaja yakiwa matano, na tukaamrishwa tukaambiwa tuwe tuko chini ya ulinzi. Na nimetembelea ubalozi mdogo wa Kenya hapa Arusha na nikawaeleza tukio lilivyo. Wana wenyewe wakaenda mpaka pale kituoni kufuatilia, lakini hakuna jambo walilopewa la msingi ya kuonyesha mimi kuwa nafaa kuwa nimezuiliwa hapa.
Mfanyabiashara anayefahamika kwa jina la Simon Njeri, raia wa nchi ya Kenya, amelalamika kukamatwa na jeshi la polisi mkoani Arusha na kuchukuliwa hati ya kusafiria pamoja na kuzuiwa kuondoka mkoani Arusha kwa madai ya kwamba ni amri ya mkuu wa wilaya ya Arusha Felician Mtahengerwa, akidaiwa ya kwamba mtu huyo amekuwa akihusika kuiba pamoja na kutapeli kwa njia ya mtandao. Mfanyabiashara huyo akizungumza na waandishi wa habari amesema kwamba alikamatwa akiwa na mfanyabiashara mwenzake walipokuwa wanazungumza kuhusiana na madai ya madereva, ambapo walikamatwa na kupelekwa polisi na baadaye kuachiwa kwa dhamana, huku akisema kwamba kwa sasa hana pa kulala na amezuia kuondoka nchini akisubiri kesi hiyo aliyofunguliwa na jeshi la polisi.
Jina naitwa Simon Ngeshu Njeri na mimi ni raia wa Kenya ambaye nimekuwa nikifanya kazi upande wa Kenya na Tanzania katika kampuni ya Impala Shuttle. Hivi majuzi kumekuwa na changamoto za kampuni ambayo dereva hawajakuwa wakilipwa, na mkurugenzi mwenzangu ambaye ni Edmund Koka Robert ambaye ni mkazi wa Arusha akaniomba nije Tanzania ili tuwe na kikao cha kuzungumzia kusuluhisha mishahara ya madereva. Nikamuomba kama tunaweza patana upande wa Namanga ambao ni safari nusu pande zote mbili, ila akasisitiza kama naweza fika upande wa Arusha tukaweza kuwa na kikao. Nami nikaamua kuja mpaka Arusha ili niweze kusikiza sauti za wafanyikazi. Tulipofika tukawa tumeelekezwa twende Milestone, sehemu ambayo kulikuwa na kumepangwa kikao. Kufika tu haikuchukua takriban dakika 3, magari ambayo ilikuwa imeandikwa pa pembeni ya kaja yakiwa matano, na tukaamrishwa tukaambiwa tuwe tuko chini ya ulinzi. Ilipofika pale simu zote zilichukuliwa, laptop yangu ikachukuliwa na nikalazimishwa kutoa password. Baada ya kutoa password, wakawa wamezuia zile simu, wakachukua passport, wakachukua zile hela nilizokuwa nazo ambazo ni 200,000 ya matumizi na kupelekwa kituoni. Tulikaa kituoni siku mbili, siku ya tatu tukaja tukatolewa na bonda. Baada ya tukaja tukatolewa na dhamana. Tukawa tunafuatilia kile kilichosababisha sisi kukamatwa, lakini ikawa haina taarifa kamilifu.
Okay, mpaka sasa hivi nini kinaendelea? Unataraji kurudi Kenya au umezuiwa?
Sasa hivi natarajia kurudi Kenya, lakini siwezi rudi sababu cheti changu cha kusafiri wamekizuia, zile simu wamezuia, laptop wamezuia, nguo zenyewe wamezuia. Kama zile nguo nilizovaa nimezivaa, nimezirudia sasa ni siku ya 7 bila kubadilisha, kuoga kurudisha tu. Biashara tunayoifanya ni ya kusafirisha diplomat ama watalii kutoka upande wa Kenya Nairobi kuja Tanzania, Kenya na Moshi. Nimekuwa nikiona nini kwenye ile case file imeandikwa kuingilia mawasiliano. Nyingine ni money laundering ambayo haipo kwenye ile case file. Aliyenilalamikia mimi ni partner ambaye tunafanya kazi naye, ambaye tunamiliki kampuni moja naye, account moja ambayo hata kama ni hela zinaingia, yeye ni signatory, lazima aruhusu hela kutoka kwenye account. Kulingana na ile kesi ambayo nimefunguliwa, sijajua haswa taratibu za Tanzania, ila hakuna kitu yoyote kulingana ni kwa Wakifanya uchunguzi katika simu za kwangu na ama zile laptop ya kwangu, hamna chochote kinahusiana na ile kesi ambayo nimetuhumiwa nayo. Kulingana na mimi, ile kitu wanachoeleza, wanaongelea mambo ya hacking, na ile kitu ambacho kinafanyika pale ni marketing ya mambo yamefanyika. Unapeperusha website za kwako vizuri, zinakaa vizuri kwenye biashara. Kwa hivyo mtu akitafuta jina lolote linalohusiana na ile biashara unayofanya, unakuwa unatokea wa kwanza. Ni marketing strategy. Ndio tumekuwa tukipata wageni kutoka nchi za nje ambao ni watalii, kama vile nilivyoeleza hapo mbele. Tumekuwa tukisafirisha diplomats na watalii na wanabiashara wanaotembelea hizi miji mikubwa kati ya Kenya, Nairobi na Tanzania, Arusha na Moshi. Wanachosema ni hizo tuhuma za kuingilia mtandao. Kama nilivyoeleza hapo mwanzo, wanazo simu za kwangu ambazo nilazimishwa kutoa password, ikiwa simu mbili na laptop wamekagua, hamna chochote kilichopatikana katika zile simu. Nimetembelea ubalozi mdogo wa Kenya hapa Arusha na nikawaeleza tukio lilivyo. Wana wenyewe wakaenda mpaka pale kituoni kufuatilia, lakini hakuna jambo walilopewa la msingi ya kuonyesha mimi kuwa nafaa kuwa nimezuiliwa hapa. Malalamiko yangu inakuja kwa mkurugenzi mwenzangu ambaye baada ya kutofautiana kibiashara, ambaye anaendesha hii kesi bila ushahidi wowote wa kunituhumu mimi na kujaribu kuenda kwa watu mbalimbali kuleta ushahidi ambao sio. Mkuu wa wilaya wa Arusha, kwa sababu ni ile wanazo simu za kwangu zote wameshikilia na nilazimishwa kutoa password. Laptop wanayo, nilazimishwa kutoa password siku 8 zilizoisha, na hamna jambo lolote ambalo wamelipata pale ndani, na kaja wakaniambia ama wakanieleza tunakushtaki kwa hili kosa ambalo tumekuja tumepata hii ushahidi kati ya zile gadgets za kwako ambazo ni simu na laptop. Mkuu wa wilaya ndo amekuwa akiendesha hii kesi baada ya kufanyiwa uchunguzi, idara ya ujasusi ama niseme CID hapa Arusha wameweza kuhakikisha kuwa katika gadget za kwangu ama ile simu na laptop hakuna chochote kile kimepatikana ndani, ili hali mkuu wa wilaya bado anaendelea kushinikiza mimi ni jambazi sugu na ninayefanya kazi na watu mbalimbali toka nje, akitaja anasema wa Nigeria katika biashara ambazo sio na ni marufuku.
Okay, hebu tumalizie. Wewe uko hapa kwa siku ya ngapi na unaishi wapi sasa?
Leo ni siku ya 9 na nimekuwa tu, yani nipo, sina hela ya kula, sina sehemu ya kulala, inabaki na kuwa ile ombaomba, naenda kwa dereva nalala leo, kesho naenda kwa dereva mwingine nalala. Chakula ni ile mtu ambaye nikimueleza historia yangu nilivyo, ndo akinionea ananipa hela kidogo ya matumizi. Na polisi tukiwafuata wanatueleza ni maelekezo waliopewa na mkuu wa wilaya.
Alipotafutwa kwa njia ya simu, mkuu wa wilaya ya Arusha Felician Mtahengerwa amesema kwamba mtu huyo amekuwa akiiba kwa njia ya kutumia mtandao kwa kipindi cha muda mrefu.
Unajua kuna mtandao wa kuiba, wa watu wanaiba kwa njia ya nani? Kwa njia ya hackers wale. Huyo sikiliza, huyo bwana, wasikia?
Eh.
Huyo bwana hiyo ya nani ni issue nyingine,
Mm.
lakini ana issue ambazo tangu 2000 sijui na ngapi walikuwa wanashiriki, walikuwa wanafanya fanya vitu fulani fulani hivi vya kutapeli watu kwa njia ya mtandao na kuswap.
Mm. Okay.
Na hii ni kauli ya Bwana Koka ambaye anadaiwa kwamba ni mkurugenzi mwenzake na Simon Njiri ambaye alikuwa naye wakati walipokamatwa wakiwa katika kikao cha pamoja.
Ya, hata yeye anaelewa kila saa, iwe nani sijui nani ananiuliza kuhusu swala hilo, sio mimi nalo linaongelewa na sheria, sio mimi brother.